Lakini imempendeza Mwenyezi Mungu kuona mimi leo niwepo hapa. Ninaamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Nimekuja kupokea kazi na nitaifanya kazi. Niwapongeze sana wahitimu wote 405 kutoka kozi 14 katika chuo chetu cha VETA. Hongereni sana. Lakini pia nimeambiwa mafunzo haya ambayo yana udhamini wa rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan ni kusaidia wanawake na Samia 3,000. Kwa hiyo hao 405 ni bachi ya kwanza, wengine wanakuja. Ndugu zangu, mkoa wetu wa Dar es Salaam ndio mkoa uliobeba sura ya Tanzania. Ukisema Dar es Salaam unasema Tanzania. Na kwa nature ya mkoa wetu sisi hatulimi, hatuhitaji mbolea, hatuhitaji pembejeo. Sisi ni wafanyabiashara na wapambanaji. Kikubwa tunachohitaji sisi ni mitaji. 80% ya wanawake wa Dar es Salaam ni wajasiriamali, lakini 20% tu ndio wanawake walioajiriwa maofisini. Na katika 80% hiyo, 15% ni wanawake ambao wanajiweza, wana biashara kubwa, wanaweza kukopesheka hata kwenye taasisi za kifedha. Lakini ile 65% ndio sisi ambao tunapambana na bado tunajitafuta. Hiyo ndio nature ya wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam. Serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan inalitambua hilo, na ndio maana mama yetu kipenzi ametoa udhamini huu wa wanawake na Samia kuja kupata mafunzo bure. Ninampongeza sana kwa hilo. Tuendelee kumpongeza, kumshukuru na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya, hekima, busara, upendo, aendelee kutushika mkono wanawake wa Tanzania. Mwaka 2021 Daktari Samia Suluhu Hassan alipokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hotuba yake ya kwanza aliongea na wanawake wote wa Tanzania pale Dodoma. Alisema kiu yake kubwa ni kuhakikisha wanawake wa Tanzania wanainuka kiuchumi, na haya ndio tunayoyaona. Kwa kweli Oktoba tukatiki.
Sasa leo tuna furaha kubwa sana ya wanafunzi wetu kuhitimu. Siku ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuhitimu wanafunzi wetu, lakini kikubwa tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kupata fursa ya hao wakina mama ambao wakina mama wa hali ya chini ambao walikuwa hawawezi chochote mpaka leo wanaweza kuhitimu. Wanaweza kuhitimu, wamejifunza mabekari, wamejifunza ushonaji, wamejifundisha printing, wamejifundisha CCTV, wamejifundisha mambo mengi sana, mambo ya saluni, kozi nyingi sana. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha wanawake, na aendelea kuwa na moyo huo wa kuweza kuwezesha wanawake wa Tanzania. Wakina mama ambao hawajashirikiana mafunzo, tunaomba waje washiriki mafunzo ya ujasiriamali, mafunzo ambayo imetolewa, fursa imetolewa VETA bure na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kila kona tunaomba wajitokeze, na kila wilaya kuna waratibu wa wanawake na Samia wanawaratibu kuja kujifundisha. Mafunzo haya ni bure kuanzia form mpaka kusoma na wanahitimu, na tunategemea hao wote waliohitimu tutawasajili katika vikundi na pia tutawaunganisha na mfumo wa kibiashara wa manispaa, yani NeST. Nikisema NeST na maana mfumo wa kibiashara, ili waweze kufanya kazi ambayo inayoeleweka. Na pia tutazungumza na mkuu wa vyuo, tunasema kwamba watakuja watu wa TCRA hapa na watakuja watu wanawake na Samia walio mafunzo, ili wawasajili waweze kupata mitaji na waweze kufanya kazi.
Mikakati baada ya mafunzo tayari wengine wameshaanza kujisajili, wameshaanza kufanya biashara tayari, wanatengeneza mikate wanauza Kariakoo, tayari watu wanauza sabuni. Kwa hiyo tuko tayari sasa hivi wanafunzi wanajisajili, tunawasajili katika deski kupata mifumo ya kibiashara ya kitaifa. Kuna tenda ambazo zitatoka manispaa kitaifa, wanawake wa Samia watapata, kwa sababu tayari tumewasajili na mtandao wa NeST, na hii ametoa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tuokoe muda viongozi wangu, tuko nje ya muda, tuongee kwa ufupi.
Naitwa Mariam Nyamunda, ni katibu wa wanawake wilaya ya Kigamboni na pia ni mwanafunzi wa wanawake na Samia niliyoshiriki masomo ya VETA ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa kwa ajili ya wanawake wote nchi nzima. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunaanza na tunashukuru kwamba tunafanya na leo tumemaliza, tumehitimu.
Tumalize kwenye banda letu la TRA.
Mimi ni katika wanafunzi niliyehitimu kozi ya udereva. Kwa hiyo nashukuru, nasema tutaenda na mama mitano tena, tutamsapoti mama kwa sababu mama amesapoti wanawake wa Dar es Salaam na Tanzania nzima.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakukaribisha sana kwenye banda letu la TRA.
VETA tunasoma bure, tunashukuru sana. Asanteni wote, karibuni tumuunge mama mikono mitano tena kwa mama.
Kwa majina naitwa Grace Zenobi Shauritanga, ni katibu wa wanawake na Samia mkoa wa Dar es Salaam. Leo tupo hapa chuo cha VETA Dar es Salaam Chang'ombe kwa ajili ya mahafali ya wanawake takribani 396 ambao wamehitimu fani mbalimbali. Na tunajivunia Mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ndo amekuwa kinara wa mafunzo haya kwa kulipia gharama zote kwa wanawake. Sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tumepewa nafasi za wanawake takribani 5,000 na tayari leo wanakwenda kuhitimu wanawake takribani 396. Sisi tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amekuwa akiendelea kuwashika wanawake na kuwasaidia na kuwasapoti. Hivyo tunaendelea kumwombea na kumtia moyo. Tunasema sisi wanawake na Samia tupo pamoja na yeye, na Oktoba 29 tunakwenda kutiki, kwani tunaona mafunzo mengi ya kozi mbalimbali kama madereva, ushonaji, mapambo, mapishi leo wanaibuka kwa kupokea vyeti ambavyo tayari wamehitimu na wamepata mafunzo hayo ambayo yatakwenda kuwasaidia kujiinua na kipato chao huko majumbani kwao. Sisi tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye tunaamini bila yeye sisi tusingekuwa mahali hapa leo. Wanawake na Samia oye!
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.